Bwana Yesu asifiwe. Niwakaribishe tena wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa vipindi vyetu vya Siri za Elimu ya Kiungu katika chaneli yetu ya Butoke Media. Kwa leo mimi pia uko nami Mwalimu Jofrey Mussa. Tuombe. Asante Baba yetu kwa ajili ya kipindi hiki kilichoko mbele yetu. Tunaomba Baba, uwepo wa Roho wako Mtakatifu atufundishe ili utukufu na sifa vikae ni vyako, kwa jina la Yesu, amina. Tuliangalia katika kipindi kilichopita juu ya kutafuta ulimwengu ulio bora sehemu ya pili, lakini leo tutaanza katika kuangalia falsafa nini hasa. Falsafa imegawanyika katika maeneo makubwa matatu. Falsafa imegawanyika katika maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza kabisa linaitwa, haya yote yanaitwa ni matawi ya falsafa. Kwa falsafa ya kwanza inaitwa metafizikia, na falsafa aina ya pili inaitwa axiology, lakini falsafa nyingine inaitwa epistemology au epistemolojia. Na ninapozungumzia metafizikia, tunapozungumzia maana metafizikia tunasema ni elimu juu ya uhalisia wa mambo au vitu. Na unapozungumzia metafizikia unazungumzia ni elimu inayojihusisha na maswali juu ya uhalisia wa vitu au uhalisia wa mambo ambao uko mbali au uko juu ya uwezo wa mwanadamu. Kwa hiyo eneo hili la falsafa limekuwa likitumiwa hasa katika kutengeneza mifumo ya elimu iliyopo katika ulimwengu huu. Sasa tukija pia katika elimu yetu ya kiungu tutapata majibu. Yako maswali mengi yanaulizwa katika eneo hili la metafizikia. Kwa hiyo metafizikia inajihusisha na kudiri na kushughulika na uhalisia wa vitu, na yenyewe imegawanyika katika mambo kadha wa kadha au katika maeneo kadha wa kadha. Jambo la kwanza ambalo linazungumza katika metafizikia ni chimbuko la ulimwengu, chimbuko la ulimwengu au kosmolojia. Kwa hiyo haya ni maeneo au ni sehemu ambazo zinazungumza katika hii metafizikia. Lakini kuna sehemu nyingine inaitwa ontolojia au ontology ambayo inajikita sana katika kuangalia uwepo wa vitu, uwepo wa kitu au uwepo wa jambo fulani. Sasa ni kipengele hiki pia katika metafizikia ambacho kinazungumza. Lakini pia kipengele kingine kinachozungumzwa hapa ni ontolojia. Ni theolojia. Theolojia inajikita sana katika kuangalia elimu juu ya Mungu pamoja na imani na mambo ya kiroho. Hii ni tawi jingine katika kipengele hiki cha metafizikia. Lakini kwa kipengele kingine kinaitwa anthropolojia ambayo inajikita kuzungumzia asili ya mwanadamu na chimbuko la mwanadamu. Kwa tutakapokuwa tukizungumzia falsafa, tutajikita katika kujibu hayo maswali na jinsi ambavyo ulimwengu umekuwa ukiyatazama hayo maswali na ni majibu yapi ambayo ulimwengu umeyatoa, wanasayansi wameyatoa, ukilinganisha na jinsi ambavyo maandiko matakatifu yameyatoa. Lakini jambo la pili tunaangalia utafiti juu ya epistemolojia. Hii ni tawi lingine ambalo limejikita katika kuzungumzia chimbuko la elimu au ukweli na maarifa, kwamba tunaweza tukapata wapi ukweli, tunaweza tukapata wapi maarifa. Kwa hiyo epistemolojia au epistemolojia inajikita kujibu maswali ya usuyo, wapi tunapata elimu, je, hii au maarifa ni jinsi gani ya maarifa na uhalisia wake yanavyokuwa, kwamba maarifa hasa chimbuko lake ni nini? Je, maarifa yanaweza yakathibitishaje kuwa ni ya kweli? Ni taarifa zipi tunaweza tukazithibitisha na jinsi gani tuzithibitishe? Tunajikita katika eneo hilo la epistemolojia. Lakini pia kuna eneo lingine ambalo ni la axiolojia ambayo inajikita katika sanaa na maadili. Hii inajikita katika kuangalia maadili ya jamii, maadili ya watu, lakini pia katika kuangalia sanaa, uzuri pamoja na thamani ya vitu. Kwa hiyo katika maeneo hayo tutajaribu kuona vizuri juu ya falsafa hiyo. Nikianza na kipengele cha kwanza kabisa ambacho ni kipengele cha metafizikia. Kwa hiyo mtu akiulizwa kuhusu nini ulimwengu, ulimwengu ni nini, ni rahisi kujibu tazama saa, tazama nyumba. Anaweza kujibu maswali kama tazama nyumba, ni ulimwengu, anakuambia tazama miti, huo ni ulimwengu. Lakini yako mambo ambayo yako nje ya upeo wa mwanadamu au yako nje ya utambuzi au maono ya mwanadamu au macho ya mwanadamu na milango yake ya fahamu, lakini yapo. Lakini je, kuna ukweli wowote kuhusu uhalisia wa uwepo wa mambo haya? Je, Biblia inasema nini kuhusu haya mambo na ulimwengu unazungumza nini? Kiukweli hatuwezi tukaepa falsafa na kuepa maswali ya kifalsafa, pia hilo nalo inaweza ikawa ni changamoto ya kifalsafa. Kwa hiyo Tunapokuwa tukijikita katika kuzungumzia elimu hizi mbili, tunapokuwa tukizilinganisha, lazima tuangalie hili eneo la falsafa ambalo wanadamu wamekuwa wakilitazama katika mtazamo hasi, lakini pia wengine wamekuwa wakitazama katika mtazamo chanya kulingana na uelewa na utambuzi juu ya masuala hayo. Kwa hiyo tunapokuwa tunazungumzia falsafa yako mambo na tunapozungumzia metafizikia tunazungumzia na uhalisia wa mambo. Kwa hiyo mtu anaweza kuuliza swali, muda ulitoka wapi? Maana kuzungumzia saa anaweza asione kazi. Saa anaweza kuambia hii hapa ni saa, tazama mtu, lakini ukimuuliza kwamba ni material gani aliyotumia kutengeneza saa, anaweza akapata swali gumu sana. Lakini unaweza kumuuliza muda ulitoka wapi? Hao ni maswali ambayo katika upeo mwanadamu ukimuuliza hawezi kujibu. Mimi nikikuuliza kwamba muda ulitoka wapi, unaweza ukanipa majibu mengi sana, lakini lazima urudi katika msingi wa hii metafizikia, kwa sababu metafizikia inatafuta kujibu maswali ambayo yanaulizwa juu ya uhalisia wa vitu au uwepo wa vitu fulani, uhalisia wake. Kwa hiyo unapoanza kushughulika tu na maswali mbalimbali, vitu vinavyoonekana au visivyoonekana, ukitafuta uhalisia wa vitu ni lazima ujibu maswali ambayo yanaulizwa katika kipengele hiki, na wanafalsafa wengi wamekuwa wakiuliza katika kipengele hicho. Kwa hiyo maswali haya nje ya maelezo au uthibitisho wa kibinadamu yako nje ya maelezo na uthibitisho wa kibinadamu. Kwa hiyo majibu yote katika hiki kipengele cha metafizikia, majibu yanapatikana nje ya uwezo wa kawaida wa mwanadamu ambaye anaishi katika ulimwengu huu. Lakini mjadala kuhusu maswali haya si kwamba ni wa kupuuzwa, hapana. Hatupaswi kupuuza mjadala wa maswali katika eneo hili. Ni muhimu kuzingatia kwa sababu watu wamejenga elimu, mifumo ya elimu na misingi yao wamejikuta wakijenga katika kipengele cha metafizikia juu ya uhalisia wa mambo, na shughuli zao zimejikita na malengo yao yamejikita katika seti fulani za imani ya kimetafizikia. Kwa hiyo hizi zinaitwa metaphysical beliefs au imani za kimetafizikia. Kwa hiyo elimu ambayo mwanadamu anaipata katika taasisi za elimu imejengwa pia katika msingi wa kimetafizikia. Wanahistoria, wanabiolojia, wanafizikia na watu wengine wanasayansi wamekuwa wakijiuliza maswali haya. Na msingi wa sayansi ni falsafa na kimsingi kuelewa historia ni falsafa pia ya historia. Na ni falsafa ya sayansi na historia ambayo inatoa msingi wa kuelewa na kufasiri kweli katika field mbalimbali. Kwa hiyo lazima uwe na msingi wa kisayansi, lazima uwe na msingi ambao ni msingi ambao uwe na sayansi ambayo ni falsafa ni falsafa ambayo inatuongoza katika kufanya maamuzi fulani katika ulimwengu wa asili. Lakini pia kuelewa historia ni falsafa ya historia. Lazima uwe na falsafa ya historia ili uweze kuelewa historia, na kuelewa sayansi lazima uwe na falsafa ya sayansi. Sayansi ina falsafa gani? Kama unataka kuelewa historia, historia ina falsafa gani? Kwa hiyo katika metafizikia lazima utakuwa na vitu kama kosmolojia. Nini maana ya kosmolojia? Kosmolojia ni tawi linaloshughulika na nadharia juu ya chimbuko, asili na maendeleo ya ulimwengu kama mfumo wenye mpangilio. Kwa hiyo yako maswali mengi yanauliza katika kosmolojia kwamba ulimwengu ulitoka wapi? Mfano swali, ulimwengu ulitokeaje au ulitoka wapi? Chimbuko la ulimwengu ni nini? Je, ulimwengu ulikuja, ulitokea kwa ajali au uliumbwa? Hayo ni maswali ambayo yanaulizwa katika kipengele hiki. Lakini je, uwepo wake una kusudi lolote? Uwepo wa ulimwengu huu ambao tunauona una kusudi lolote au ni maswali? Lakini katika kitabu cha Mwanzo 1:1 tunaweza tukapata swali jibu katika eneo hilo kwamba anasema katika kitabu hiki cha Mwanzo 1 anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo ndipo tunapata kosmolojia ya kiungu kwamba katika elimu hii ya kosmolojia au utafiti na tawi linaloshughulika na nadharia juu ya chimbuko na asili ya maendeleo ya ulimwengu kama mfumo wenye mpangilio. Maana wanadamu katika falsafa yao ya kosmolojia wamekuwa wakijibu maswali wakisema kwamba ulimwengu umeibuka, umetokea mabadiliko ya viumbe vingine, maana nasema imekuja kwa ajali, wakielezea ulimwengu katika theory mbalimbali na nadharia nyingi ambazo zimewekwa katika imani za wanadamu. Kwa hiyo msingi wa falsafa yao ndio umewekwa katika shule zetu na taasisi zetu za elimu ili kujenga namna fulani ya maarifa ambayo kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawa na ukweli au ikawa haina ukweli. Kwa hiyo ulimwengu ulitokeaje? Biblia inatuambia katika kitabu cha Mwanzo 1:1 kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo Mungu ndiye aliyeumba ulimwengu. Kwa hiyo lakini pia ukisoma katika kitabu cha Isaya 45 lile fungu la 18 unapata maneno haya akizungumza juu ya dunia hii ambayo tunaweza tukasema ni ulimwengu wetu hasa ambao tunauzungumzia. Kwa hiyo anasema katika sura hii ya Isaya 45 fungu la 18 anasema hivi kwamba maana Bwana aliyeziumba mbingu asema hivi, yeye ni Mungu ndiye Aliiumba dunia na kuifanya, ndiye aliifanya imara, hakuiumba ukiwa, aliumba ili kaliwe na watu. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine. Kitabu cha Isaya kinatuambia kwamba Bwana aliyeziumba mbingu asema hivi, yeye ni Mungu ndiye aliyeiumba dunia. Kwa hiyo hapa bado inaelezea kosmolojia ambayo ni sayansi ambayo wanadamu wamekuwa ni falsafa ambayo wanadamu wamejenga katika kujibu hayo maswali. Kwa maswali hayo yanaweza kujibiwa na maandiko matakatifu. Kwa hiyo maswali yote yaliyoko nje ya upeo wa mwanadamu wa kawaida yanahitaji maarifa ya kina kuliko uwezo wa kawaida wa mwanadamu ambao anaweza akawa nao. Kwa hiyo tutazidi kuona huko mbele tutakapokuwa tukiendelea. Lakini pia eneo lingine katika kipengele hiki ni theolojia. Theolojia hii ni sehemu ya nadharia ya kidini na ambayo inajishughulisha na mambo ya Mungu, imani na mambo ya kiroho. Maswali yanayoulizwa katika kipengele hiki, je, kuna Mungu? Na kama Mungu yupo, je, ni mmoja au ni wengi? Na je, Mungu ana sifa gani? Na kama Mungu ni mwenye uwezo, ana nguvu, mbona kuna uovu? Hayo ni maswali yanayoulizwa katika kipengele hiki. Lakini na kuna swali lingine nasema, na kama Mungu yupo, je, ana uhusiano gani na ulimwengu katika maisha ya kila siku? Hayo ni maswali ambayo yanaulizwa. Kama Mungu yupo, je, ana uhusiano gani na ulimwengu katika maisha ya kila siku? Hayo ni maswali yanayoulizwa katika kipengele hiki cha theolojia. Watu wamejibu maswali haya kwa namna mbalimbali. Kwa mfano, kuna watu wanaitwa wakana Mungu au wanaitwa atheisti ambao wao wanasema hakuna Mungu kabisa. Wanasema hakuna Mungu. Wamejaribu kufanya utafiti wao na wamejiridhisha wao, wanasema kabisa hakuna Mungu. Lakini Biblia inasema kwamba mpumbavu anasema hakuna Mungu. Katika kitabu cha Zaburi, ya 14, kitabu cha Zaburi ya 14 ile fungu la kwanza, yako maneno haya. Mwanadamu anasema katika kitabu cha Zaburi ya 14. Sorry, nilisoma sura nyingine. Kwa anasema mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu, wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo. Kwa hiyo wakana Mungu ateisti ambao wanasema hakuna Mungu, Biblia inasema kwamba mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu, wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo, hakuna atendaye mema. Kwa hiyo Biblia inavyotazama katika msimamo huu ambao wanaitwa ateisti ambao Mungu hakuna Mungu, inasema kwamba mpumbavu ndiye anayeweza kusema kwamba hakuna Mungu. Wapo wana pantheisti. Pantheisti hawa ni aina nyingine ya watu ambao imani yao juu ya theolojia au kuhusu Mungu au Mungu yukoje. Wao wana msimamo huu, wanasema Mungu ni ulimwengu na Mungu na ulimwengu ni sawa, ni kitu kimoja. Wanasema vyote ni Mungu na Mungu ni vyote. Yaani Mungu na ulimwengu ni kitu kimoja. Yaani Mungu na vyote ni Mungu. Kwa hiyo hawa imani yao inawaambia hivyo. Lakini wapo ambao wanaamini kwamba Mungu ni muumbaji, lakini wanasema kwamba lakini ni muumbaji, lakini ameumba wala hajihusishi tena na yale ambayo yanaendelea katika ulimwengu. Hao wanaitwa deisti. Deisti wanaamini kwamba Mungu ni muumbaji wa ulimwengu na sheria za asili na maadili, lakini anaishi mbali wala hajihusishi na jambo lolote katika maisha ya mwanadamu. Hawa ni deisti ambao wanaamini Mungu aliumba sheria na vitu vyote, sheria za asili na sheria za maadili, lakini anasema lakini yeye anaishi mbali wala hajihusishi na jambo lolote linaloendelea katika ulimwengu. Upande wa wanaoamini uwepo wa Mungu pia wako na mtazamo wa aina mbalimbali. Wako wenye mtazamo chanya na wanaamini kabisa kwamba kuwa Mungu yupo na ndiye muumbaji wa ulimwengu na yeye anajihusisha na yuko karibu na maendeleo na ustawi wa muumbaji wake, vitu alivyoviumba. Lakini hawa nao wamegawanyika katika makundi kadha wa kadha. Wapo wanaoamini kwamba Mungu ni mmoja. Hawa tunawaita monotheisti. Monotheisti wanaamini kwamba Mungu yupo mmoja. Lakini wapo ambao hawakubaliani na wazo la uwepo wa Mungu mmoja. Wao wanaamini kuwa Mungu wanaamini Mungu ni wengi. Hawa wanaitwa polytheisti. Hawa wanaamini kwamba Mungu ni wengi, sio mmoja. Lakini wako watu wenye misimamo mbalimbali ambao wanaamini katika eneo hilo. Lakini haya yote yanajaribu kutuleta katika mtazamo wa jinsi ambavyo jamii yetu na falsafa zake zinautazama ulimwengu katika sura nyingine. Kwa hiyo katika kipengele hicho bado kuna kipengele kingine cha anthropolojia ambayo ni elimu kuhusu chimbuko na asili ya mwanadamu. Kwa hiyo hili ni tawi lingine katika kipengele hicho au katika tawi hilo la metafizikia. Kwa anthropolojia ni elimu ambayo inahusu chimbuko na asili, chimbuko, asili na maendeleo ya mwanadamu. Na maswali ambayo yanaulizwa katika kipengele hiki ni mfano, kuna uhusiano gani kati ya akili na mwili? Je, mwanadamu chimbuko lake ni lipi? Ametokea wapi? Lakini swali lingine linaulizwa, je, akili ni kitu cha msingi kuliko mwili? Ni kipi kinatawala kingine? Je, mwili unatawala akili au akili inatawala mwili? Lakini pia je, maadili ya mwanadamu ni yapi? Lakini pia yako maswali, je, watu huzaliwa wema au waovu? Katikati ya wema na uovu, kwamba mwanadamu je, anazaliwa ni mwema au anazaliwa ni mwovu? Au je, anazaliwa akiwa ni mwema lakini pia akiwa ni mwovu hapo hapo? Haya ni maswali yanayoulizwa katika kipengele.
Hiki cha anthropolojia. Lakini swali lingine ni kwa kiasi gani watu wako huru au ni huru? Ni swali ambalo linaulizwa katika kipengele cha anthropolojia. Lakini je, wana uhuru wa dhamiri? Mwanadamu je, ana uhuru wa dhamiri? Lakini je, mawazo yao na matendo yao yanaathiriwa na mazingira wanayoishi au ulisi au miungu au Mungu? Je, kila mtu ana nafsi au ni nafsi kweli? Je, nafsi kama kweli ni nafsi, je, nafsi ni kitu gani? Kutokana na maswali haya, watu wamekuwa na misimamo na pande tofauti tofauti ambazo huasili kuchangia kwa sehemu kubwa katika maisha yao na matendo yao kisiasa, kijamii, kitamaduni na kiuchumi na zaidi kielimu. Tuombe. Asante Baba yetu kwa ajili ya leo, endelea kutufundisha ili jina lako litukuzwe, ni katika jina la Yesu, amina.